Unaweza kuona namna ambavyo Mungu ametupendelea. Ninazo funguo kwa ajili ya maisha yako. Ninazo funguo kwa ajili ya uchumi wako. Ninazo funguo kwa ajili ya biashara yako. Ninazo funguo kwa ajili ya ndoa yako. Ninazo funguo kwa ajili ya malazi yanayokutesa. Ninazo funguo kwa ajili ya kupata suluhisho juu ya mambo ambayo umetamani kuona yanaleta matokeo. Mara unaona mambo yamestaka yako vile vile. Unahitaji tu neno moja. Wakati Bwana ametuma, anasema enendeni ulimwenguni kote, kawafanye mataifa kuwa wanafunzi, kahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini, issue iko kwenye kuamini Injili. Watu waamini Injili, wanaamini madhehebu yao, wanaamini dini zao, wanaamini liturujia za dini zao, wanaamini itikadi za dini zao, lakini hawajawahi kuamini neno la msalaba ambalo maandiko yanasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni Kristo nguvu ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuuzi. Wayahudi wanachukua nafasi ya wakuu wa dini ambao wafundisha habari za msalaba, ambao wafundisha habari za wokovu. Wakuu wa dini wanazungumza habari ya dini, wana itikadi ya dini, wanaeleza habari ya dini yetu ndiyo kubwa kuliko nyingine, lakini hawaelezi habari ya kazi ya msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo ndio uliokuja kuleta ukombozi. Waliosababisha Yesu apigwe kwenye mti walikuwa ni wakuu wa dini, walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo. Hawakuweza kuonyesha nguvu ya msalaba. Walipomuona walitamani kumuua, na hicho ndicho walichomfanyia. Tangu mwanzo dini haijawahi kuonyesha sura ya wokovu. Tangu mwanzo dini haijawahi kuonyesha sura ya msalaba. Tangu mwanzo dini haijawahi kuonyesha namna ya kutoka kwenye mateso. Ilipalilia kazi zake. Wengine wanamhoji Yesu, kwa nini unafanya kazi siku ya Sabato? Wengine wanamhoji Yesu, kwa nini unaponya siku ya Sabato? Akawauliza swali watu wa dini, je, ni nani katikati yenu ambaye anaweza kumwona ng'ombe wake ameanguka kwenye shimo asiweze kumtoa siku ya Sabato? Anajaribu kufundisha masomo watu watoke kwenye itikadi za dini, lakini wajue nguvu ya msalaba. Mwanaume alikuja kututoa kwenye shimo, mwanaume alikuja kututoa kwenye uharibifu. Kanyambo, baba wa miali ya moto, ninazo funguo kwa ajili ya maisha yako, ninazo funguo kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Hii ndiyo kazi ambayo alifanya mwanaume. Hii ndiyo kazi ambayo alifanya Yesu. Hii ndiyo kazi ambayo Yesu alihangaika nayo. Leo najaribu kutoa kwenye fikra za dini. Huko kwenye dini, lakini unalia kila siku. Huko kwenye dini umeolewa hujapata watoto. Huko kwenye dini kila siku nageuzwa kwenye kama chapati kwenye kitanda. Huko kwenye dini haujawahi kuona suluhisho la maisha yako. Huko kwenye dini umefilisika leo. Huko kwenye dini unaugua magonjwa asubuhi, mchana na jioni. Badala ya kuweka vitu halisi, matunda kwenye friji, umeweka bajeti ya madawa. Sikiliza nikwambie, iko nguvu ya msalaba na kueleza mambo ambayo yamkini hujayasikia kwenye dini. Wanakueleza namna ambavyo Yesu alikuwa ni mwana wa Mariamu. Wanaishia hapo, hawaelezi kwa nini awe mwana wa Mariamu. Kilichomfanya aingie kwenye tumbo la Mariamu bila mbegu ya mwanaume kilikuwa kitu gani? Hawafafanui kwenda mwisho, wanaishia kusema mwana wa Mariamu. Leo nimekuja kukwambia ni zaidi ya mwana wa Mariamu, ni zaidi ya dini, ni zaidi ya mwana wa Mariamu. Amebeba uzima wako mwanaume. Geuka utazame leo.